Bwana asifiwe sana. Kuna jambo ambalo najaribu kulitafakari kidogo, ninaona ya kwamba halileti shangwe. Kwa nini nalizungumzia? Kwa sababu linahusiana na watu ambao wanasema ya kwamba ni watumishi wa Mungu. Na sasa mahali ambapo utumishi wa Mungu ama watu ambao ni wa imani niliyo nayo ya Kristo, nikiona kuna mahali wanaenda wanapotoka kidogo, basi ni vizuri kuongea, kwa sababu wanatuma mwili wa Kristo na watumishi wa Mungu wadharauliwe. Na unajua vile ambavyo shetani anachukia. Shetani anachukia na amefanya krusedi zake katika akili za watu na kuwaonesha ya kwamba watumishi wa Mungu wote wamewekwa kwenye basket moja, wanaambiwa kwamba ni wabaya, ni fake nini. Lakini kile ambacho najua ni kwamba kuna watu ambao hata kama hawajulikani, kuna watu ambao ni watu wa kweli wa Mungu. Kwa hivyo ningependa kuzungumza kwa ajili ya mambo kidogo tu na mnisikilize. Nimeona kuna siku ambapo Wakorino fulani walienda kule State House, na ni haki yao kuenda State House. Na kile ambacho kinanisumbua kichwa ni hiki. Those people ambao wameenda huko, mbona mlipotoka huko muna cheche za maneno ambazo ni kali sana? Mbona mnaongea mna kujigonga kifua? Kwani what did you get in State House? Mlipewa nini ama mliambiwa nini? Kwa sababu vile mnavyoongea, you are not representing God. Mnaongea na kiburi na kujigonga kifua sana. Kile ambacho linajua ya kwamba makanisa ambalo wanazungumza kuhusu mtumishi yoyote aliyoitwa na Kristo, kanisa sio lake, kanisa ni lake Mungu, kanisa ni lake Kristo. Kwa hivyo sisi tunapatiwa tu nafasi ya kulisimamia, lakini mwenye kanisa hilo ni Kristo. Sasa ninaposikia watumishi wengine wakisema ya kwamba makanisa wanaweza funga wakati ambapo wao wanataka kufunga, manake wao ndio wanajua vile waliambiana na Mungu, basi inanipatia question mark. Inanionyesha kwamba inanipa shaka kweli kama wewe umeitwa na Mungu. Kwa sababu kanisa kama ni la Kristo, hauwezi kuamka asubuhi moja ufunge kwa sababu ati ni wewe uliitwa. Tena matamshi yako inapozungumzwa maneno kama hayo na kuongea hizo na kujigonga kifua hapo, basi unajenga ama unabomoa? Are you edifying the church or you are destroying the church? One thing that I have to tell Kenyans, na wale ambao mnajiita watumishi, maneno ambayo mnazungumza, ujue mtu mwingine pale akizungumza haiwezi ikachukuliwa very serious. Lakini wewe unaosimama kwenye pulpit na kusema ya kwamba wewe ni mtumishi, basi chochote utakachonena na mdomo wako ujue kinaingia mbali sana katika akili za watu. Na ndiposa Biblia inasema, na by the way, mtumishi yeyote wa Mungu mwenye hana hekima, basi something is wrong with that person. Manake kwa Mungu kuna matunda ya Roho. You know the fruits of the Holy Spirit. Mojawapo kuna nini? Kuna upole, kuna upole. So lazima uwe mpole. Na wakati ule umekasirika, ndio siku hiyo, that is the day utajulikana kana kwamba wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Siku hiyo ambayo umekasirishwa na watu kabisa, basi siku hiyo matendo yale ambayo utakuwa nayo na matamshi utakayokuwa nayo, basi siku hiyo ndiyo yatakapojulikana kweli kana kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kumbuka mzungu anasema time will tell. Na vile vile kuna ingine watu hawajazoea sana, inaitwa time reveals the character. Are we together? So Biblia inasema aje katika kitabu cha Ezekieli na hata Mathayo? Inasema basi siku hizo za mwisho watakuwepo wanabii wa uongo wengi, watatabiri kwa jina la Kristo, lakini hawatakuwa wametoka kwa Kristo. Na kitu kingine ambacho lazima watu wajue, na mimi sitaki kusema walio, na msinibebe makosa, msinielewe makosa nikisema kwamba kuna manabii wa uongo, na sisemi walioenda State House sio watumishi wa Mungu. Hapana, usinielewe hivyo. Kile ambacho najaribu kukosho ni kwamba mbona mumetoka huko mumekuwa na cheche nyingi sana za maneno. You have a lot of hatred. Mlienda huko mkapata hatred nyingi sana. Vile mnaviongea kwenye social media, it is revealing a lot of things that people never knew about you.
Hata I'm sure kuna washirika wenyu mtawapoteza. Unaona hizo viburi mnajigonga nazo kwenye madhabahu hapo, very soon utapata hizo ma building zenyu zitapoteza watu. Kuna watu tu wataondoka pole pole tu, hawataondoka kwa sababu ya jambo lingine, kwa sababu umejifunua kwamba wewe sio yule mtu ambaye walikuwa wanafikiria. Jambo lingine ni kwamba mtu yeyote atakayetabiri kwa uongo aseme Bwana amesema na hajasema, basi maandiko inasemaje? Mungu alimwambia Musa akamwambia kwamba watakapotabiri kwa jina langu na waseme nimesema na sijawaambia, basi maneno hayo hayatatimia. Basi mtajua kwamba wao ni nani? Ni manabii wa uongo. They are false prophet. We don't know what you are given in State House, na ni haki yako kupewa, ni haki yako. Hizi ikulu ukitembelea waheshimiwa, ukitembea State House, ama kwa watu ambao wanajielewa, ukitembea kwao, watu wengi hupatia watu huwatunuku watu zawadi. So kwenda State House na kupewa 5,000 ama 3,000 ama 10,000, it's okay, ama milioni kulingana na klasi yako, ama chochote utakachopewa, si dhambi. Si dhambi hata kidogo, sio dhambi hata kidogo. Sasa swali ni je, mbona kabla hamjaitwa State House mlikuwa watu mkisema one term, one term, si ndio? Mlikuwa mnasema one term, maana tuliwasikia. Lakini baada ya kwenda State House mshageuka sasa, alafu mnatukana na nyinyi kwa wenyewe. Kuna Wakorino wamejipanga vikundi vingi sana. Hawa wanainukia hawa, hawa wanainukia hawa, hawa wanainukia hawa. Kile ambacho ni cha msingi ni kwamba mimi point yangu, sina shida na Wakorino kwenda State House ama kutoenda. Hata wale hawakwenda ni haki yao, wale walienda ni haki yao. Na Rais Ruto na rais atakayekuja, hata Uhuru walikuwepo na kuna wengine watakuja, walikuwa na mazoea ya kuita wahubiri. Hata kuna wahubiri wengi sana huitwa State House. It's okay. My point is this. Kwa nini uende State House ukuje ubadilishe msimamo wako? Watumishi wa Mungu ama kanisa ndilo taa. Mnastahili kutoa mwelekeo. Mnastahili kutoa mwelekeo. Hata mkienda huko, hiyo taa iangaze State House mpaka Ruto ajue kwamba, ama rais yeyote ajue kwamba kuna nini? Kuna watumishi wa kweli wa Mungu ambao hata ukiwapa pesa bado watakuambia ukweli. Walienda wapi watumishi wa Mungu waliokaa kama Paulo? Kuna mtu alimwendea, kuna ule mtu unakumbuka pale katika Matendo ya Mitume. Kuna msichana ambaye kuna kijakazi fulani kilikuwa kinatabiria watu mambo ya kweli kabisa na inakuwa ni kweli. Alikuwa amewekwa na mwanaume mmoja. Unakumbuka hiyo maneno? Wewe unakumbuka? Siku moja alifanya nini? Paulo alikasirika akakemea lile pepo likaondoka. Kuna mahali pengine walienda kuhubiri watumishi wa Mungu. Watu wakashangaa wakasema ya kwamba basi tupatie hiyo nguvu tutanunua pesa. Mtumishi wa Mungu Paulo alisemaje? Alisema perish with your money. Walienda wapi watumishi wa Mungu ambao wanaweza kuangalia mwanasiasa, ambao wanaweza kuangalia rais, waangalie politician yeyote ama jaji, wamwambie perish with your money? Lakini the truth is this, kama ni dhambi ni dhambi. Umwambie ya kwamba utakufa ukitenda dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Walienda wapi hawa watumishi? Where did they go? So my point is this, watumishi wa Mungu ambao mpo, wale ambao mmekuwa State House, maana tumekuwa tukiona stories zenu kwenye social media vile ambavyo mnafanya. Ukumbuke kuna watu ambao wanawaamini sana. There are people who believes in you. You are a role model to some people. So wakati unatamka vitu vingine, basi kuna watu unavunja moyo. Ukumbuke kiburi kinakujaga wakati mtu anataka kuanguka. Tumewaona wahubiri waliokuwepo na mambo makubwa, lakini siku ya leo hawasikiki. Wengine walikufa tu namna hiyo, hata mazishi yao ilikuwa ya aibu. Kwa hivyo ningependa kusema namna hii, watu wawache mambo mengi na waache kuharibu. Ask yourself a question, is God happy with how you are talking on social media? Is that God? Ni Mungu? Kwenda State House kumeexpose watu, kumetuma watu wajulikane. Kuna watu hawana roho wa Mungu. Hiyo safari ya State House imekuja imefunua character nyingi sana.
So my point is this, watumishi wa Mungu, wacheni vita vyenyu vya kidini. Serikali inawaangalia hivi inashangaa, hata inasema hawa ndio walikuwa kwetu. Hata mnapoteza heshima zenyu hata huko Ikulu. Acheni vita. Mungu alihubiri upendo, love.
Asante sana. Kama unavyokumbuka, wiki iliyopita kuna viongozi wa kanisa waliweza kuhudhuria mkutano ambayo iliandaliwa na rais pale Ikulu ya Nairobi, ambapo kanisa la Mokorino viongozi wao waliweza kuhudhuria mkutano pale State House ambayo iliongozwa na Moses Kuria, Rais William Samoei Ruto na naibu wake Kithure Kindiki, ambapo ni mkutano ambayo iliweza kufanyika ya kanisa ya Mokorino, jambo ambalo Apostle Levis ameweza kuzungumzia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi, akizungumzia tu kwamba kuna wale viongozi wa kanisa ambapo hawako genuine na watu wao, yani wanafuata ama wanatumika kisiasa ili kujinufaisha kibinafsi. So ameweza kuwazungumzia viongozi hao wa kanisa na kuzungumza kwa kile ambacho walikula pale kwenye State House, ambapo wamerudi kama wamegeuka.